Biashara zimeendelea kufungwa katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, na mikoa mingine mikubwa, ikiwa ni mgomo wa kupinga hali ya hatari iliyotangazwa tangu waziri mkuu alipojiuzulu mwezi uliopita. Siku ya Jumatatu maduka yalikuwa yamefungwa huku barabara zikiwa tupu katika baadhi ya maeneo ya Addis Ababa na katika mkoa wa Oromia. Mmoja wa wakazi wa mji huo anasema hawawezi kukusanyika kama kikundi kwa sababu wanahofia polisi watawashambulia. Madereva mabasi na malori wameyaegesha magari yao kwa kuhofia kupigwa mawe na waandamanaji ikiwa watakiuka mgomo huo. Migomo na kufungwa kwa barabara ni marufuku chini ya amri ya hali ya hatari ambayo ilitangazwa Februari 16 baada ya tangazo la kushtukiza kutoka kwa waziri mkuu Hailemariam Desalegn kwamba anajiuzulu baada ya kuwepo madarakani kwa karibu miaka 6. Ethiopia awali ilikuwa chini ya utawala wa hali ya hatari kuanzia Oktoba 2016 hadi Agosti 2017 baada ya miezi kadhaa maandamano ya kuipinga serikali kwenye mkoa wa Oromia na mkoa jirani wa Amhara ambayo yalisababisha mamia ya watu kupoteza maisha na maelfu kukamatwa. Bunge hivi karibuni liliidhinisha hali ya hatari licha ya kuwepo na upinzani kutoka kwa baadhi ya wabunge.